Naam, tunayo matukio mawili yaliyotokea kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Tukio la kwanza ni la mauaji. Hili limetokea tarehe 20 mwezi Novemba mwaka huu majira ya saa 1 jioni. Ilitokea kijiji cha Chombe ambacho kipo wilaya ya Sumbawanga vijijini. Aliyeuawa ni mwanamke mmoja ana umri wa miaka 60, anaitwa Mwashi Shengeka Salita. Wauaji walionekana watu wawili, japokuwa hawakuweza kufahamika au kutambuliwa, na hao walimpiga na kitu kizito kichwani mama huyo. Baada ya kuanguka chini, walimchoma na vitu vyenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake, ikiwemo kichwani, maeneo ya tumboni na maeneo ya mbavu. Baada ya utendaji huo wa tukio hilo walitoweka na hadi sasa tunawatafuta, lakini hata hivyo chanzo hakijabainika, japokuwa kuna tetesi kwamba mama huyo alikuwa akishutumiwa kuwa na imani za kishirikina. Wakati tunaendelea na uchunguzi wetu, tumekamata watu watatu ambao tunao majina yao na hifadhi kwa ajili ya taratibu zetu za kiuchunguzi. Lakini tukio la pili ni la ajali, na lenyewe lilihusisha vyombo viwili vya moto kwa maana ya magari. Imetokea tarehe 20 mwezi Novemba, kwa maana mwezi huu huu, ilikuwa ni majira ya saa 12 za asubuhi. Ajali hii imetokea manispaa ya Sumbawanga, eneo linaitwa Soko Matola. Magari yaliyohusika kwenye ajali hii, moja ni basi ya kampuni ya mabasi ya Bubere lenye namba za usajili T 906 EDE, lakini gari la pili ni mali ya jeshi la polisi lenye namba za usajili PT 3839. Hii ni Toyota Land Cruiser. Ajali hii jinsi ilivyotokea ni kwamba hili basi Tata kwa likitoka maeneo ya Katumba lakini kuingia stendi ya mabasi iliyopo hapa mjini. Hii stendi tunaita stendi ya zamani. Sasa wakati inaingia double road, nyinyi mnaifahamu na mmefika eneo la tukio, wengine wanaita two way. Dereva yule hakuchukua tahadhari, kwa alikatisha ile two way bila kuchukua tahadhari, matokeo yake ndio akaligonga hilo gari la polisi. Kwenye ile gari la polisi kulikuwa na askari 7 na wote walipata majeraha maeneo mbalimbali ya miili yao. Ni bahati wote wametibiwa na kuruhusiwa isipokuwa mmoja ambaye bado yuko hospitalini. Huyo ambaye bado yuko hospitali ni namba J 5016, Police Constable Kevin Keka Christian. Huyo aliumia kichwani kama nilivyosema, anaendelea na matibabu. Lakini kwenye lile basi nako kulikuwa na majeruhi mmoja alikuwa kondakta wa basi lile, anaitwa Michael Lemi. Huyu naye alipata jeraha kichwani, lakini alitibiwa na kuruhusiwa. Baada ya ajali ile, dereva alikimbia akawa amejificha, lakini baadaye tulifanya jitihada tukampata. Yeye anaitwa Lazaro Daniel, ana miaka 33, ni mkazi wa Mpanda. Hadi sasa bado tunamshikilia. Magari yote mawili yalipata uharibifu mkubwa, hasa hili la jeshi la polisi. Nitoe wito kwa madereva tuendelee kuzingatia sheria zote za barabarani, na anapokuwa kwenye chombo cha moto basi akili iwe barabarani na kwenye chombo chake, wasiwe na mawazo mengine ya ovyo ovyo. Lakini niendelee kuwashukuru wananchi, wanaendelea kutupa taarifa. Niwaombe wasichoke, waendelee kutupa taarifa zaidi, na ushirikiano wetu baina yao na sisi uendelee ili tuweze kupambana na uhalifu. Asante.
Kamanda, kabla hajatoka, umetoa wito upande wa usalama barabarani, kuna swala la.